110 kutoka manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wamepatiwa vifaa mbalimbali vya kazi kwa ajili ya ufundi na ujasiriamali vyenye thamani ya shilingi milioni 12 baada ya kumaliza mafunzo ya miezi 6 katika chuo cha VETA kupitia programu ya shirika la Plan International iliyolenga kuwawezesha vijana. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, katibu tawala wa Temeke Hashim Komba amesema mafunzo hayo yaliyoambatana na kukabidhiwa vifaa kwa vijana hao yatawasaidia kuendesha shughuli zao za kiuchumi na kibiashara. Hata hivyo, amewahamasisha vijana hao kutumia vyema fursa zinazotokana na mifuko ya rais wa uwezeshaji ambao unatoa mikopo kwa riba nafuu isiyozidi asilimia 1.
Naomba mtakapovichukua vifaa hivi mkakae kama kikundi. Leo hii tuna vikundi 10 hapa, mnapokea vifaa hivi. Kila kikundi kikakae, mpange matumizi sahihi ya vifaa hivi. Watendaji wa kata muwasaidie watu wa mradi kusimamia. Nayazungumza haya kwa sababu unaweza kukuta wana kikundi wakarudi nyumbani leo hii. Sasa jamani, leo ndo tumepata vifaa. Sasa tunafanyaje? Ili jiko tukimpelekea Mangi pale hatuuzi 200,000. Utakuta majiko yatauzwa. Waliopewa spana hapa watakwenda, jamani, hebu gereji.
Nao baadhi ya wahitimu waliokabidhiwa vitendea kazi pamoja na kushukuru mpango huo wa kuwawezesha vijana, pia wamesema watatumia vyema fursa waliyopata katika kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Kwa muda wa miezi 6 tulifanya miezi 3 ya nadharia na miezi 3 vitendo tulifanyia hapa VETA. Na katika vifaa ambavyo leo tumewezesha vifaa vya mapambo na mapishi pia.
Nashukuru Plan International kwa kukabidhi leo vifaa ambavyo tulikuwa tuna shida navyo kwenye kazi, kuna changamoto ya kupata vifaa. Tunashukuru leo wametukabidhi. Tunashukuru sana Plan, tunashukuru miradi yote ambao waangalie vijana wengine ambao hawajafikiwa na hiki kitu.